Tumehitimu watumishi mbalimbali, kada mbalimbali. Niwashukuru sana watumishi waliamka wakaja wakajiunga kwenye jeshi la akiba.
Aliyedondosha mkanda aje achukue tayari.
Lakini wakati tunajifunza mafunzo haya, mengi tumejifunza. Cha kwanza, tumeimarisha afya zetu, tumefundishwa jinsi ya kufungua na kufunga silaha. Mimi ni washauri watumishi wenzangu, pindi nafasi kama hizi zinapotokea, tujitokeze, tuungane na wenzetu, tuende tukajifunze haya mafunzo.
Tumefundishwa matumizi ya muda, tumefundishwa maana ya kuwa na nidhamu, tumefundishwa pia maana ya kuwa na utii hasa kwa viongozi wetu. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa umma tumepitia mafunzo mbalimbali yakiwemo mbinu za kivita, ujanja porini, kwa hivyo vyote tumejifunza.
Masomo yafuatayo walijifunza ikiwemo mbinu za kivita, ujanja wa porini, usomaji wa ramani, kwata mbalimbali, silaha ndogo ikiwemo SMG na SR, mafunzo ya zimamoto na uokoaji, mafunzo ya utimamu wa mwili, shabaha, uhamiaji, usalama wa raia. Walijifunza masomo ya kuzuia na kupambana na rushwa, magereza, usalama wa taifa, sheria za mgambo na somo la uraia.
Jeshi la Akiba mmekuwa ni msaada mkubwa kwenye taifa letu. Mmekuwa mkitekeleza majukumu mbalimbali ikiwemo kushiriki kwenye majanga ya uokozi, vita vya Kagera 1978-79, usimamizi wa mitihani ya shule za msingi, usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, sambamba na majukumu mengine mbalimbali ambayo mmekuwa mkiaminiwa. Mnapotekeleza majukumu haya, mkumbuke kuishi na kiapo. Mzingatie maadili ya utii, uaminifu, uhodari na ujasiri ambazo ndizo nguzo za jeshi letu. Kwa upande wa wahitimu toka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kahama, halmashauri na manispaa ya Kahama, halmashauri ya Msalala na manispaa ya Kahama, wakurugenzi wa makampuni ya ulinzi na taasisi zingine, mmekuwa mfano kwa watumishi wengine, kwani ujuzi huu utakuwa ni kichocheo kwenu kwenye uwajibikaji, kadhalika na majukumu mengine ambayo mtaendelea kuaminiwa.